Tuambie kuhusu Social na Mimi.
Kwa wale ambao hawaifahamu Social na Mimi, Social na Mimi ni jukwaa ama platform ambayo inatumika kuwaelimisha vijana wa Kitanzania matumizi sahihi ya social media. Social na Mimi, socialize with me, Social na Mimi. Hilo ndio jukwaa ambalo tunafahamu kwamba vijana wengi ni waathirika wa mitandao ya kijamii. Digital platforms ziko kwa wa vijana na takwimu zinaonyesha kwamba mwaka jana mwishoni vijana wengi walijiunga kwenye mitandao ya kijamii.
Gen Z hao.
Gen Z, exactly. So mimi kama SHADEE na jukwaa la Social na Mimi huwa nalitumia kuelimisha wale vijana, na mara nyingi napendelea kwenda vyuoni kwa sababu vyuoni unawapata kirahisi. Kijana ambaye yuko chuoni ni fresh minded, extra minded pia, umeona. Kwa hiyo anakuwa kwamba ana ile mentality nitatoboaje ama nitafikaje. Sio kama sisi ambao tayari tumesha experience vitu kwa tuna subra fulani. Lakini kijana wa chuo ukimwambia kwamba hichi kinawezekana ataenda nacho, hichi hakiwezekani ataenda nacho. Kwa hiyo ukitumia social media vizuri, unaweza ukafanya biashara ukiwa chuo, unaweza ukajiendeleza kimaisha, anything you can do kwenye social media, lakini ukatoboa ukiwa chuoni.
Umesema vizuri kwamba vijana wengi wamekuwa waathirika wa changamoto mbalimbali kwenye mitandao ya kijamii licha ya kwamba majukwaa haya ya kidijitali yana msaada mkubwa ya kumuinua kijana kutoka hatua moja kwenda nyingine. Umeona ombwe gani, changamoto gani zaidi wanakumbana nazo mitandaoni?
Changamoto ambazo wanakumbana nazo na wanakuwa hawana muda, wana muda wa kutumia mtandao, wa kuscroll.
Wa kuscroll.
Kuscroll na kuangalia mafanikio ya watu wengine ama pengine kujudge, kutukana, whatever the case is. Lakini hawautumii ule muda wao vizuri kwenye social media. Hata kama hauna biashara lakini unaweza ukawa mtengeneza maudhui. Sawa, wewe sio mfanya biashara lakini ukiwa chuo unaweza ukatengeneza, ukawa mtengeneza maudhui, anything. Sio lazima uchekeshe, sio lazima uigize, lakini ukatengeneza kitu, ukatumia akili yako kutengeneza mtandao wa kijamii. Lakini pia mara nyingi kumekuwa na kesi za vijana wengi umkuti wazee ama watu wazima wakiwa kwenye mitandao sijui photos za leaked, sijui za wazee, unakuta ni wanafunzi vijana, sijui hapo ukute mtu mzima.
Picha za utupu.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba vijana wengi hawajui ama hata kama wanajua lakini hawana muda nao vizuri.
Ukizungumzia kuvuja kwa picha, saizi lugha ya mtaa wanaita connections. Wanawake wamekuwa waathirika wakubwa sana wa vioni. Nakumbuka mara ya kwanza wakati tumezungumza ukaniambia tunapata cases kama hizo nyingi. Mimi pia kama wewe napata kesi kama hizo nyingi sana.
Unakumbuka,
Ukizungumza na vijana, najua Social na Mimi saizi ni mara ya tatu kama sio inakwenda kufanyika.
Yeah.
Wanakuambia changamoto kubwa ni nini?
Ni kuto kujitambua na kutokuwa na akili. Sio kutokuwa na akili kwamba ni machizi, no, kwamba hii akili ya kuchanganua kwamba hichi kitu sio kizuri.
Ya kuchanganua.
Kwa hiyo mara nyingi unakuta wale vijana ni wanadanganyika. Unajua sisi watoto wa kike ni rahisi sana kudanganyika, eh? Na unakuta kwamba bado hawajapata ile akili ya kujitambua. That is why tunatafutaga let's say Dr. Isaac ambaye ni wa mental health. Tunatafuta msichana ambaye anaweza akaongea nao kujitambua kwanza kabla kwenda kwenye matumizi. Ukishajitambua huwezi kupost picha yako umekaa hivi. Unataka upost picha yako umekaa kislay queen. Hapo umejitambua. So mara nyingi nadhani kutokujitambua ndio inakuwa ni changamoto.
Umechagua kipindi kizuri sana kwenda kuliibua tena jukwaa la Social na Mimi. Hii ni wiki ambayo tunaadhimisha uelewa kuhusu masuala mazima ya ulinzi wa data. Hivi vyote unavyozungumza mtandaoni ni data za watu, ni taarifa zao binafsi. Umeipa nafasi gani elimu ya ulinzi wa taarifa binafsi kwenye jukwaa la Social na Mimi?
Social na Mimi. Actually hapo kuna wakili anaitwa Wakili Onesmo Mpinzanile. Kama nasoma ile jina la mwisho hapo. Huyo ni wakili. Na nadhani nimemweka kwenye Social na Mimi ili aweze kutoa ufafanuzi kuhusiana na sheria, kuhusiana na your personal data, kuhusiana na ukifanya hivi kisheria imekaaje, ama ukitumia social media kisheria inakuwa vipi. I think There is where he come in.
Kabisa. Tuzungumzie impact kabla ya kwenda kwenye msimu huu wa tatu. Jukwaa hili limekuwa la muhimu kiasi gani kwa wanachuo?
Limekuwa la muhimu kwa sababu kama alivyosema hapo mwanzo, wanafunzi wanakuwa ni fresh minds, extra minded, na wanaamini wana ndoto fulani, mimi nitatoboa nikimwangalia Imani. Da, Imani amekaa pale, okay, mimi nitafika pale. Ukimwangalia Shade, Shade yani mimi nataka kwa Shade, nataka niwe mtangazaji. Ukiwawahi mapema unaweza ukawatengenezea njia sahihi kupitia huo huo mtandao wa kijamii.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo mara nyingi Social na Mimi imekuwa impacted kwamba wanafunzi wengi wanaitumia Social na Mimi ama mimi kuwapeleka Social na Mimi ili kuwajenga wawe wafanya biashara wa kesho wazuri. Kwamba ukiingia kwenye Instagram ama TikTok sio lazima uwe mchekeshaji ama sio lazima uscroll tu, don't do anything. Unaweza uko chuo na ni muuza ubuyu, ukafunga ubuyu wako vizuri, ukaupack vizuri, ukautengeneza, ukaweka pale, ukaupiga picture and ukapata likes za kutosha na followers na pesa pia ukapata juu.
Oh, kabisa.
Yes.
Amazing. Unategemea kuwafikia wanafunzi wangapi kwa msimu huu wote?
Msimu huu kwa sababu ukumbi pale unaingia wanafunzi 600. More than 600, I will go for 1,000. 1,000, yeah.
Miaka mingine ulikuwa unakwenda mpaka nje ya Dar es Salaam. Tutegemee hivyo pia na mwaka huu.
Yeah. Mwaka huu pia nitaenda. Natamani sana kwenda Mzumbe.
Aha, Morogoro.
Yeah, Morogoro.
Kwa nini Mzumbe? Vyuo viko vingi.
Sijui. Basi tu sijui. Unajua kuna sometimes kuna kitu tu kuna ushawishi fulani tu unauona haukupi sababu. Sasa huo ndo ushawishi.
Aha. Okay.
Huo ndo ushawishi.
Ukiangalia jukwaa kama la kwako Shade, Social na Mimi linakuja mara moja kwa mwaka.
Yeah.
Unadhani tuna mara mbili ukienda ukiunganisha mikoa mingine na kwa tuseme kama kila chuo kinachopata bahati kinapata fursa hii mara moja, sivyo?
Mara mbili tatu, mara tatu. Yes. Yes. Yes.
Unadhani tunahitaji kufanya nini zaidi? Kwa sababu unavyokwenda sasa hivi manake kwanza hutafikia vyuo vyote Tanzania, lakini kwa kuwa unaweka mitandaoni manake kuna wanachuo wengine wanaweza kuona.
Yeah.
Unadhani nini kingine kinapaswa kufanyika zaidi kuhakikisha kwamba hao wanafunzi wanahitaji kukumbushwa? Unajua vijana utamwambia leo, kesho kasahau, anahitaji kukumbushwa kesho kutwa.
Nadhani kuwe na majukwaa zaidi ya Social na Mimi. Kina Social na Mimi wawe wengi because wanafunzi ni watu wa kukumbushwa kila siku kama unavyosema. Naweza nikaenda mimi UD this year alafu kukawa hakuna tena elimu. Lakini one thing about Social na Mimi ni kwamba nikishawa recruit wale vijana ambao, I mean, nikishawachagua wale wanafunzi ambao wako na biashara zao na wanahitaji msaada kwa pushed kwenye mtandao wa kijamii, basi mimi huwa naenda nao mpaka naangalia kwa mwaka huo wame gain kitu gani, ile elimu walichukua.
Wow.
Je, kama una biashara basi ile biashara wameweza kupost kama walivyofundishwa ama kuwa stable kama walivyofundishwa. So huwa na monitor, na nilishafanya mara kwanza UDSM Creative Arts, nikapata wanafunzi zaidi ya 50, na wanafunzi hao kweli walikuwa na biashara zao, walikuwa wanahitaji msaada. Mimi kwa post na ma clouds kwa post pale, inakuwa ni privilege kwao.
It's okay.
Kwa hiyo mimi nadhani kutokea na majukwaa mengi ya Social na Mimi, labda mimi nitakuwa nina hiki, labda mimi nitakuwa nina hiki, then wao wakiongezea vingine itakuwa fresh.
Itafanyika tarehe ngapi mwaka huu ili hata kama mimi sio mwanachuo bwana, sinije tu nichungulie.
Tarehe 30. Yeah, kabisa. Imani kwanza, wewe ni one of the speakers. Do you know why?
Sasa mbona unatoa siri?
Do you know why?
Why? Uh-uh.
Kwa kweli Imani, umekuwa ukipambana sana kwenye mitandao ya kijamii. Umekuwa ukitoa elimu kwenye mitandao ya kijamii. Unaijua vizuri mitandao ya kijamii. Na nilivyokuwa na Social na Mimi this time round, sijui ilikuja tu okay, so baadhi ya speakers ambao walikuwa nao, lakini nikasema I need Imani because I've seen her akifanya podcast kupitia na mitandao ya kijamii. Nimemwona akifanya mbanga zake na mitandao ya kijamii. So I think Imani, utaweza kutuletea vitu vizuri kwa wanafunzi. Lakini jambo linafanyika tarehe 30 this January, that is next Friday. Alafu ni pale New Library Wanaita library.
Ni library hivyo hivyo.
Yeah.
Library mpya, maktaba mpya.
Maktaba mpya, yeah.
Aha, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Yeah.
Tutakuwa na, unatarajia kuwa na wazungumzaji wangapi na mada zitakuwa zipi na zipi? Najua umeshatutonya kidogo kuhusu ulinzi wa taarifa binafsi.
Tutakuwa na wazungumzaji wa 6 na mada itakuwa vipi unaweza ukatengeneza pesa ukiwa chuoni kupitia mitandao ya kijamii. Mada hiyo itatolewa na Imani. Itatolewa. Sina ruhusa kuwataja hapa speakers wangu, eh?
Unaruhusiwa kabisa. Unaruhusiwa kabisa.
Speakers wangu watakuwa ni Imani, nani anaitwa Savannah ambaye ni rais wa first year, wakili Onesmo, atakuwepo Leo Mendes, atakuwepo Mina Ali, atakuwepo na Connected Emanuela.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo mambo ni mazuri sana hiyo siku.
Na performance pia zitakuwepo. Unajua
Hapo hiyo ndo nilichokuwa nasubiri. Vipi mbona?
performance zitakuwepo, atakuwepo Chino, atakuwepo Lulu Diva, atakuwepo na platform. Yes.
Okay. Kwa hiyo mwanachuo ategemee sio tu elimu siku hiyo, ategemee burudani pia.
And free drinks and bites.
Wow. Kwa nini wewe unapenda kutumia wasanii unavyokwenda kutoa elimu?
Exactly. Good question. Sasa Imani, tukae mimi na wewe tunapewa elimu na mtu ambaye tumfeel, utataka kusikiliza?
Hapana.
Huwezi. Alafu wale ni wanafunzi, mind you.
Wanachoka haraka.
Wanachoka haraka. Lakini ukimpelekea mtu anampenda, kama first lot nilimpeleka Juma Jux. Yani watu wanataka kumuona Juma Jux hata kama hawataki kusikiliza elimu, lakini Juma Jux akiongea watachukua hata kama ni kitu kidogo. You understand?
Kabisa.
So that is why napenda kuchukua influencers, watu maarufu waongee pale, wale wanafunzi hata kama hawatataka kuchukua elimu lakini watachukua hata kidogo cha hicho elimu ambacho kinatolewa.
Aha.
Yes.
Wamekuwa wakikupa feedback gani wanufaika ambao wamekuwa wakishiriki miaka ya nyuma?
Kukuza biashara zao. Mara nyingi huwa zinakuwa kwenye biashara. Mtu kwa sababu unajua ni maisha, mtu anataka kutoka kimaisha, mtu ana biashara yake, anapambana na yuko chuo, pesa haitoshi. Kwa hiyo mara nyingi feedback ambayo imekuja ni wale wafanyabiashara wadogo wadogo. Yes.
Wale ambao wanakuwa hawana biashara, kufanya biashara chuoni kama mimi. Wanakuwa wanahamasika na wao kuanzisha za kwao.
Wanahamasika na pia wanatamani wawe content creators, umeelewa? Lakini kwenye feedback sana sana nyingi napata ni biashara. Lakini I'm sure uko somewhere there kuna ambaye amechukua elimu pale na anafanyia kazi.
Kwa sababu wanapenda pesa, hata yule ambaye alikuwa hajaanza bwana anajua.
Kabisa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.